Yes, karibu sana mwanamichezo, karibu sana mdau wa Mashweshi TV, the brand of East Africa.
Mchezo wetu dhidi ya ASEC Mimosa, viingilio vyake itakuwa ni shilingi 5,000 mzunguko, shilingi 10,000 VIPC, shilingi 20,000 VIPB na shilingi 30,000 VIPA.
Ni wakati mwingine mimi na wewe tunakutana kwa ajili ya kuweza kuzitizama habari mbalimbali za kimichezo ambazo tutakuwa tunazipata juu ya meza yetu ya habari hapa Mashweshi TV na kisha kuzileta kwako popote pale ulipo mwanamichezo na mwanahabari.
Platinum itakuwa ni shilingi 150,000.
Karibu uweze kuungana nasi kusudi tuweze kuyatizama na kuyachambua yale mengi ya kimichezo ambayo tutakuwa tunayapata kutokea hapa Mashweshi TV.
Tumeweka viingilio rafiki kwa ajili ya kuwavutia na kuwafanya watu wahamasike kuja uwanjani zaidi.
Usisahau kubonyeza button ya subscribe, alafu itakuja alama kengele, bonyeza alama kengele kusudi uwe sehemu ya hii familia kwenye upatikanaji wa habari zetu zote za kimichezo.
Lakini kuna badiliko kidogo kwenye upande wa mzunguko. Mara nyingi kwenye mechi za ligi ya mabingwa Afrika kiingilio ilikuwa ni shilingi 3,000. Msimu uliopita mechi zote tuliweka shilingi 3,000, lakini sasa tumeamua kuset standard kwa sababu
Bwana, swala la bango ama Simba kupeleka madai mahakamani kudai kulipo kutokana na logo yao kutumika na kampuni ya matangazo bila idhini.
5,000 imeshathibitika ya kwamba wanasimba wanaweza kulipa pasina mashaka.
Yes, hatimaye inaendelea kuzungumziwa na inaendelea kujadiliwa zaidi na wadau mbalimbali wa soka akijaribu kuona je, Simba ana uwezo wa kudai na akalipwa ama ni kitu ambacho hakiwezekani.
Kwa hiyo shilingi 5,000 itakuwa ni mzunguko ambayo sisi tunaamini ya kwamba ni kiingilio rafiki, ni kiingilio ambacho kinamwezesha kila mwanasimba kuweza kumudu na hatimaye kuja uwanjani.
Yes, lakini mzee wa Jambia Wilson Aluma anasema nimeambiwa kisheria Simba hawezi kudai chochote hapa kwa sababu dhumuni ya hili bango ni kutangaza matokeo halali.
Na VIPB ambayo mara nyingi inakuwa ni shilingi 30,000, tumeweka shilingi 20,000 ili kila mwanasimba aweze kumudu na hatimaye kuja uwanjani.
Logo ya Simba ipo hapo kwa sababu alicheza na Young Africans na akachukua 5-1.
VIPA ambayo inakuaga shilingi 40,000, tumeweka shilingi 30,000 ili kila mwanasimba awe na uwezo wa kulipa na kuja uwanjani.
Kuweka wadhamini wako kwenye matokeo yako halali hakuna kosa. Lakini kwa maana hiyo hata Simba Sport anaweza kutengeneza bango kama hili na akaweka wadhamini wake bila shida yoyote.
Mechi hii tunahitaji wingi zaidi wa mashabiki.
Ni kuhusu kutumia fursa tu. Lakini hivi gongawazo, kwani nyie mnaonaje?
Nitakuja kueleza kwa nini, lakini ukweli ni kwamba hii ni mechi ambayo tunawahitaji kweli kweli mashabiki wa Simba Sports Club.
Yani sijui itakuwaje, lakini itakuwepo, and this I promise you babla. Yes, hizo ni andiko la mzee wa Jambia akijaribu kuandika na kuzungumzia zaidi kuhusiana na hilo.
Na Platinum inasalia kuwa ni ile ile shilingi 150,000.
Anasema Geoffrey anasema the joke is on the one who took the civil suit news seriously.
Kwa shilingi 150,000 unapata tiketi yako ya kwenda uwanjani, lakini vile vile una usafiri wa kutoka hotelini kwenda uwanjani na kutoka uwanjani kurudi hotelini, na ukiwa uwanjani unapata viburudisho, vyakula pamoja na vinywaji mbalimbali kwa 150,000 yako, lakini unapata na kifurushi kutoka Simba Sports Club.
Anasema timu kubwa huwezi kufanya mambo ya kipumbavu, ni ujinga na ushamba mwingi uliokithiri na kupitiliza, haileti maana yoyote ile, haina faida yoyote, ni upuuzi ndio maana Manara aliyotukana, akasema wenye akili wawili tu. Anasema na wakienda mahakamani tukawashinda, tunaweka bango kubwa la hukumu ya kesi tena likae Msimbazi pale pale.
Kwa hiyo yeyote ambaye ana uhitaji na tiketi ya Platinum basi apige simu hivi sasa, aweke oda yake, atoe fedha yake maalum kwa ajili ya mechi hii.
Anasema ya nini? Yani ni mwendo wa violence tu, labda Belouizdad atutulize. Anasema hata wataji hapo kuna nembo ya Simba, jina la Kibu Denis yani.